90 baada ya mchezo kumalizika. Ulikuwaje kwenu mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri kama mlivyoona. Nashukuru Mungu tumemaliza salama. Yaani hicho cha muhimu tumemaliza salama.
Inaonekana kama kukutana sana leo katika kiwanja, ni kwa mpango wenu?
Ya, ile ni mpango wa timu na ni mpango wa mwalimu kabisa yani. Ya, kwa jinsi ambavyo Simba anavyocheza, nimesikiliza mpango wa mwalimu alivyotaka na tumetekeleza mpango wa mwalimu hapa.
Sawa, dakika 90 zimemalizika mkiwa mmepoteza. Mmekwama wapi kutimiza malengo yenu?
Mpira tu, kwa sababu mpira una matokeo matatu: kushinda, kusuluhu na kufungwa. Sisi tumepambana kwa uwezo wetu na uwezo wetu umeishia pale, yani tumecheza kwa uwezo wetu na matokeo ndo ameamua vile, yani kwa sababu ya ukubwa wa timu ya Simba ndo umeamua matokeo.
Na wewe umeridhika na matokeo?
Tumeridhika kwa sababu ndo mpira. Yani hata kama hujaridhika utasema nini? Ndo mpira. Yani mpira ndo uko vile yani. Matokeo yapo ya kufurahisha, yapo ya kuhuzunisha. Sisi tumeridhika.
Kuna mtu anatamani kujua ile tukio lilozalia penalti lilikuwa katika mazingira gani?
Refa ndo ameamua tayari. Sisi hatuna option nyingine ya kusema. Refa ameona penalty, ameweka penalty. Ndio hivyo.
Nini yani kilitokea? Unaweza kusimulia kwamba nini kilitokea?
Yaani mimi kiukweli sijaona vizuri, lakini refa ameamua penalty kwa yeye muono wake. Sasa subiri tukaangalie kwenye replay, tutaona vizuri kama kweli kamgonga penalty au ilikuwa sio penalty. Lakini kwa sasa hivi hapa nikikwambia penalty au nikwambia sio penalty, nitakuwa nakuongopea ndugu mwandishi.
Sawa, si tukushukuru sana lakini tunakutakia kila la heri katika michezo inayofuata.
Inshallah mama, asanteni sana.